Ukiangalia eneo nalokwenda wewe unaweza kusema darasa zenyewe za siku mbili tu, Jumatano na Alhamisi zinamshinda. Jumatatu na Jumanne nafundisha Jitimai Fuoni. Jumatano Alhamisi nafundisha hapa. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nafundisha msikiti wa Mchangani. Mimi napumzika lini kusema? Asubuhi na darsa. Siku ya Ijumaa ambayo sina darsa baada ya alfajiri, na redio mbili za kufanya vipindi, Redio Nuru na redio sasa hivi inaitwa Furaha iliyokuwa Chuchu. Napumzika lini mimi kusema? Lakini ukisema hivyo kwamba mashekhe hawataki kufundisha. Tatizo lililopo ni kwamba tuliosoma dini ni wengi, lakini tunaofanya kazi ya kufundisha dini ni kidogo. Wengi wanapenda kuajiriwa, wakakaa serikalini, wakakaa kwenye mshirika, asubuhi mpaka 9:30 yuko ofisini, anasoma mafaili, anatia saini, bas kamaliza. Akirudi akishasala asiri asema mmechoka, anatoka kazini. Magharibi anakaa barazani, anapiga story, anakunywa kahawa. Sasa akipatikana mtu mfundishaji mmoja, ndio utaona watu kama dagaa kila mahala wanakwenda huko. Akisema napumzika, wanalalamika. Too much. Tukimaliza darasa leo tupumzike mpaka Januari kwa hapa. Nitapata angalau siku 10 kwa 15. Wiki mbili za mapumziko, kuipa nafasi nafsi yangu na mimi nipumzike. Tunaanza aya ngapi? Ankabut 33. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma an jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'an wa qalu la takhaf wa la tahzan inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin inna munziluna ala ahli hadhihi al-qaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun wa laqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Wa ila madyana akhahum shu'ayban faqala ya qaumi i'budu Allaha warju al-yawma al-akhira wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Fakadhabuhu faakhadhathum ar-rajfatu faasbahu fi darihim jathimin. Wa 'adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wama kanu sabiqina fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadhathu as-sayhatu wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Aya 40 hiyo tunaweka lengo hapo, kwa sababu tukianza na aya 41 tunaweza kuingia kwenye maudhui kidogo ni tofauti na ile iliyotangulia, na itatupa kiini cha jina hili kuitwa Suratul Ankabut. Aya. Kwa hivyo tunaanza aya 33 kama mlivyonikumbusha. Walamma anjaat rusuluna Lutan, na pale ambapo walimjia wajumbe wetu Luti. Walamma, na pale ambapo anjaat, walipomjia rusuluna, wajumbe wetu, Lutan, Luti. Luti alifikiwa na malaika, na tulisema kuwa malaika hawa kwanza walipita kwa binamu yake Ibrahim au kwa ndugu yake Ibrahim, ambao walikuwa ndugu wazee wao hawa Ibrahim na nani? Na Lut. Na Lut alikuwa mfuasi wa Ibrahim, anamfuata Nabii Ibrahim. Baadaye akahama akenda akaoa katika mji wa ugeni, Na akapewa nafasi ya kuishi kwenye mji huo wa ugeni. Hawakuwa jamaa zake, lakini walikuwa wakwe zake na shemegi zake. Akaishi huko katika miji ya Sodoma na Gomora, ambayo sasa kiramani imo ndani ya Israeli, lakini wakati ule ilikuwa ndani ya Iraki. Wakati huo, wakati wa Lut, ilikuwa ndani ya nini? Ya Iraki. Lakini kwa mgao wa sasa wa dunia imo ndani ya nini? Israeli. Kumbukeni hilo. Miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ndani ya Iraki wakati ule, lakini sasa imo ndani ya nini? Ya Israeli, kwa mujibu wa mgao. Tukizungumza hivi inakuwa tabu wakati mwingine, kwa sababu wakoloni waliigawa dunia kwa namna walivyoitawala, sio kwa namna walivyoikuta. Kwa namna walivyoikuta, Burundi na Rwanda zilikuwa sehemu ya Tanganyika, na kama sasa tuna Tanzania, ilikuwa Burundi na Rwanda ni sehemu ya Tanzania. Na ndio maana ukitazama ramani ya Tanganyika au Tanzania utaona kama kuna mapengo mawili kule juu. Kwa mtu anayetazama ramani za kijiografia, yale mapengo mawili ni sehemu za Burundi na nini? Na Rwanda. Burundi na Rwanda zilikuwa sehemu ya Tanzania kwa maana ya Tanganyika, lakini mgao wa wakoloni wakazipa zile wa Belgiki na Wafaransa, wakachukua zile, Mjerumani akazichukua hizi, hasa katika mwaka 1885. 1885 wakoloni walipokaa kikao chao cha kuigawa Afrika katika makoloni mbalimbali, ndio sasa Burundi na Rwanda zikawa ziko chini ya Belgium au Ufaransa. Ufaransa na Belgium ilikuwa namna yake moja. Hii Tanganyika ilikuwa chini ya Mjerumani na Mombasa ilikuwa chini ya Zanzibar mpaka mwaka 1838 mpaka 1892. Hii Mombasa, ukanda wote ule wa Duga nini, Mombasa, Lamu, Pate, yote ilikuwa mpaka Kismayo ya Somalia ilikuwa chini yetu sisi. Baadaye ikagawiwa ikaondolewa chini ya Zanzibar. Kilwa, Mafia zote zilikuwa Zanzibar, mpaka Sofala ya Msumbiji ilikuwa Zanzibar, Kilambo zote zilikuwa Zanzibar. Ndio maana ukakuta ujio wa Makonde na nani nani huku ni kitu cha kawaida sana. Haya, tendeni. Kwa hivyo dunia, migawanyo hii ya nchi inaweza ikenda ikabadilika. Walamma anjaat rusuluna Lutan, na pale ambapo wajumbe wetu walimjia Luti, si abihim, aliona vibaya kwao. Sia inatoka neno sayyi, sayyi, sayyiatan, jambo baya. Alijisikia vibaya alipowaona wale, akajua kuwa hawa wamekuja, hakuna jambo la kheri, lazima liko jambo la nini? La shari. Kwa hivyo hakuwa na uchangamfu wa furaha kwa kujiwa na wale wajumbe, ijapokuwa yeye anajijua atakuwa salama. Ni kama vile wewe umekaa nyumbani kwako alafu saa 6 usiku hodi hodi hodi. Sasa hii hodi ya nini? Kuchungulia dirishani ukaona askari wana mabunduki na pingu, utaanza kushangilia, mke wangu pika pilau. Hey, wamekuja askari saa 6 za usiku wana mabunduki na pingu. Itakuwa furaha kwako? Haiwi furaha. Lazima utasema kuna jambo si zuri lipo hapa. Hakuwachukia wale wajumbe, lakini alijua kuwa hili jambo alolijia si jambo la furaha. Kwa hiyo hakufurahishwa na ujio wao, kwa maana hakuchangamka. Hana budi tu ndo anakubali, ndio sia bihim. Basi alichukizwa nao. Wadhaqa bihim dhara, akabanwa nao kibano. Akabanwa nao kibano inatokana na dhirai. Dhiraa ni hii hapa moja, Kutoka kwenye kisugudi au kiwiko kongo hii mpaka kwenye kidole kirefu, hii ndio dhiraa. Hasa hii dhiraa kwa kawaida ya binadamu ndio inompa nafasi kupita, inompa nafasi kumpisha mwenziwe. Kama njia nyembamba mnapishana hivyo, kama mitumbwi baharini mnapishana, magari mnapishana kwenye dhiraa moja, vichochoroni mnapishana kwenye dhiraa moja. Sasa ikibana dhiraa hiyo, manake hamwezi kupishana. Hili ni fumbo. Wadhaqa bihim dhar'an, kikabana kwake kibano, manake akawa hajui namna gani awakaribishe na kuna nini linaweza kutokea mbele, akawa na tafrani. Ndio maana dhaqa bihim dhar'a, kikabana kwao kibano, ikawa hana namna ya kuwaepuka, na akiwakaribisha anajua kuwa hakuna jambo la kheri. Alimradi ikamjaa tafrani kwenye moyo wake. Hii nimeisahau muda wote. Wale wanawake ndio wameisahaulisha. Nyie ndio mnaofanya. Leo wamejaa kweli kweli hapo. Ukiwaambia darasa tunafunga leo, wote wamenuna. Nataka kila siku darasa. Wadhaqa bihim dhar'an, na kikabana nao kibano, ikawa hafurahishwi nao, hana namna tu, anawakubali kwa kuwa hapana budi. Waqalu, na wao wakasema, la takhaf, usiogope, usiogope. Maanake walimuhisi kwa tafrani yote ile inatokana na hofu kwamba hao wamekuja na nini. Ndio ule mfano wako we kwamba wakija askari kwako unaona na mabunduki wana pingu, nini kitakachokuja kwenye nafsi yako? Kama ukujiogopea wewe, utaogopea watu wengine kwamba hapa pana jambo. Basi wakamwambia la takhaf, usiogope, isikutie hofu hali hii yasitopokuja. Wala tahzan, wala usihuzunike. Sentensi hii inasemwa na watu wenye busara, la takhaf wala tahzan, usiogope wala usihuzunike, kwa sababu hofu mara nyingi inakuja kwa jambo ambalo litatokea baadaye, lakini huzuni inakuja kwa jambo ambalo limeshatokea mwanzo. Yaani mtu anahuzunika kwa kuibiwa, kwa kupoteza, kwa kufiwa, ni vitu vimepita kwake. Hofu, anaogopa kwa kukamatwa, anaogopa kwa kufungwa, anaogopa kwa kupigwa, anaogopa kufa, anaogopa kuumwa. Ni mambo ambayo anatarajia yatatokea kwake. Kwa hivyo hofu siku zote ni jambo la kuhatarisha linalokuja mbele, lakini huzuni ni jambo ambalo limeshapita nyuma. La takhafu wala tahzan, usiogope wala usihuzunike. Yaani usiogope kwamba huko mbele kutakuwa na jambo baya, wala usihuzunike kwamba huku nyuma kuna jambo zuri limekupita. Wewe uko sawa sawa, mambo yako yako sawa sawa sawa. Hii ni habari ya watu wengine, inapita kwako tu. Wanamtuliza yule nabii. Haya, ikiwa manabii wamehitaji kutulizwa, mimi na wewe hatuhitaji kutulizwa? Sababu ni binadamu sisi. Kuogopa na kuhuzunika ni vitu vinakuja. Kwa hivyo imani ni kumweka mtu kwenye utulivu wa nafsi, asiogope wala asihuzunike, atulie sawa sawa. Na mapigo ya moyo kibiolojia mara nyingi yanakwenda kwa hofu na huzuni. Huzuni inayashusha mapigo ya moyo na hofu inapandisha mapigo ya moyo. Anayetawaliwa na hofu anakuwa na mapigo ya moyo makubwa na presha yake inapanda, na anayetawaliwa na huzuni anakuwa na mapigo ya moyo madogo na presha yake inashuka. Kibiolojia inasemwa hivyo, na ndio maana mtu ambaye ana presha ya kupanda sana anakuwa na hofu kila wakati. Ukitaka kuchunguza hizi jamii za ndege, kwetu sisi kwa urahisi ni kuku. Kuku ana presha kubwa sana, na ukitaka kumjua hasa kuku wa kienyeji, wewe mkamate ghafla, alafu weka kidole kimoja tu kwenye sehemu ya moyo wake, Utizame unavyodunda ule moyo kuliko ngoma. Na ndio maana kuku wengi wananyonyoka manyoya katika eneo la moyo, au manyoya yao yanakuwa kidogo kwenye lile eneo la moyo, kwa sababu pana joto jingi pale mpaka manyoya yananyonyoka. Anakuwa na hofu nyingi sana. Ndio mnyama mwenye hofu kuliko wote, anaongoza kuku au ndege. Wasiwasi alionao ndege au kuku, kama utapewa wewe, ni lazima upelekwe mental Milembe kwa bara kule au hapa Kidongo Chekundu, lazima. Kwa sababu kuku kila wakati kichwa chake ana wasiwasi, na yeye hamshindi ndege mmoja. Wenyeji wanamuita kijimbi msitu. Sio Usama, unamjua kijimbi msitu? Kichwa chake kinazunguka kabisa, pa, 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 pa. Ana wasiwasi kuliko ndege mwingine yoyote. Ana ming'aro kama jogoo jogoo hivi. Analo jina jingine, lakini ili moja ndio nilikumbuka mie, kijimbi. Mpaka waganga wanamtumia kwa mambo yao. Ndio ndege mwenye wasiwasi mwingi kuliko wote duniani. Na wanyama wenye presha isokuwa tabu sana ni wale wakubwa wenye kujiamini, akiwemo tembo, ngamia. Ile ndio haina wasiwasi, haina mashaka yote, inajiamini. Kwa hiyo presha yao kwa mujibu wa mwili wao si kubwa sana, ndogo. Kwa hivyo hofu ni presha ya juu, huzuni ni presha ya chini. Sasa inatakiwa uwe na presha ya wastani, usiruhusu ikapanda wala usiruhusu ikashuka sana. Ndio maana wala takhafu, qalu la takhaf wala tahzan, wakaambia usiogope wala usihuzunike, tulia, usiwe na presha ya kupanda wala ya kushuka, tulizana tu. Inna, hakika sisi, munajuka, tutakuokoa wewe, wa ahlaka, na familia yako. Kama kuna kitu kinakutisha basi usiogope, juu ya yote tutakuokoa wewe na familia yako. Yani maokozi yake ndio alikuwa anamtia hofu kwamba kama yeye hajaokoka ataogopa, na kuangamia kwa familia yake kunamtia huzuni, kama hajaokoka atahuzunika. Kwa hivyo naambia la takhafu wala tahzan, usiogope wala usihuzunike. Inna, hakika sisi, munajuka, tutakuokoa wewe. Kwa hivyo hofu isiwepo. Wa ahlaka, na familia yako. Kwa hivyo huzuni isiwepo, usiwe na hofu wala usiwe na huzuni. Ndio maana wale wa saikolojia kwenye Kiarabu wakasema alkhawfu tawaqqu makruhin fil mustaqbal, kutarajia baya katika wakati ujao. Walhuznu tawaqqu fawati almahbubi, ni kutarajia kupoteza unachokipenda. Sasa wakasema kuwa hapa usitarajie baya litakalokukuta wewe, tutakuokoa, wala usitarajie baya la kuwapoteza watu wako kwa huzunika, na watu wako tutaokoa. Hata mama yake Nabii Musa aliambiwa hivyo hivyo kuhusu mwanawe, waqalu la takhafu wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka, hakika sisi tutakuokoa wewe na familia yako, illa mraataka, isipokuwa mke wako. Huyu ni sehemu ya familia yako, lakini huyu hatutamuokoa. Hili kubaliana sasa na sisi kwamba mraataka ni mke wako, na neno mraa likishapewa dhamiri, mraata Nuhin wa mraata Lutin, mudhafu wa mudhafun ilayhi, manake mke wa Nuhu na mke wa Lut. Mraata Firauni, mke wa nani? Mraataka, mke wako. Mraata Imran, mke wa nani? Imran. Kwa ujumla ndivyo inavyotumika. Kwa hivyo illa mraataka, isipokuwa mke wako. Aya hii niliwahi kukutana na mtu mmoja na misimamo mikali ya Kishia, nikajaribu kumwambia kuwa yeye anasema neno ahlul bait au ahlu rasulillah haliwahusishi wake za mtume.
Ni wale wanawe na ndugu zake basi, kwa sababu wao hawamtaki Aisha, hawamtaki Hafsa, kwa hivyo wanajaribu kusogeza. Nikamwambia kama ni uamuzi wenu sawa, lakini kama ni hoja tu ya kidini itakuwa si sawa. Katika aya nilizompeleka kuziangalia ni pamoja na hii, nasema inna munajjuka wa ahlaka, sisi tutakuokoa wewe na familia yako. Alafu Mwenyezi Mungu anasema illa mraataka, isipokuwa mke wako. Sasa kama mke haingii kwenye neno ahli, kwa nini nasema isipokuwa? Maanake kuonesha kwa angeacha tu inna munajjuka wa ahlaka, sisi tutakuokoa wewe na familia yako, mke wake angekuwemo. Ndio maana akasema illa mraataka. Kwa hivyo mke anaingia. Na kwa hivyo ukisema ahlul bait, ahlu baiti rasulillah, watu wa nyumba, au ahlu rasulillah, watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wake zake wanaingia, mpaka uwe na hoja nguvu ya kumtoa huyo mke. Lakini nikampeleka tena kwenye Nabii Musa, wasara bi ahlihi anasa min janibi turi nara, alipokwenda na familia yake akang'amua upande wa bonde la Turi Sinai kuna moto. Ahlihi pale alikuwa nani? Na kule Musa alipewa nani? Si alipewa mke? Hata hao wanaosema alikuwa na mtoto kadhaa, pamoja na kwamba mtoto kadhaa, lakini anayetambulika kwa safari yote pale ni yule mke wake. Na alafu anaweza kumwambia mtoto wake mchanga kwamba mkusu inni anastu min janibi turi nara, kwa kitoto kilichozaliwa kichanga. Faqala li ahlihi, akaiambia familia yake, mkusu, kaeni hapa, inni anastu fi janibi turi nara, ni mkewe ahli. Sasa ahlul baiti unawakataa vipi wake za Mtume? Pana kazi kidogo eh? Nimekwambieni sana, mimi sipendi mambo ya mijadala, napenda mambo ya kufundisha. Kwa sababu mijadala inajenga chuki, inajenga uhasama, inajenga ubishi. Lakini kufundisha kunatengeneza uelewa, kunatengeneza heshima, kunatengeneza ustaarabu, kunatengeneza mwalimu na wanafunzi. Kwa ni vizuri kukaa kitako mkasoma kuliko kwenda ukashindana. Turudi, illa mraataka, ukiondoa huyo mke wako, yani isipokuwa huyo mke wako, kanat, amekuwa minal ghabirina, miongoni mwa wenye kupita. Ghabara ni kitu cha kupita. Minal ghabirina, miongoni mwa wenye kupita kwenye hiyo adhabu, atapita kwenye hiyo adhabu. Ghabar katika lugha ya Kiarabu ni kupita, na ghabar ni vumbi. Wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Sa ghabar ni vumbi, ndio inatoka ghubar. Ghubar na kwa vumbi, kwa sababu na tabia vumbi linapita na upepo. Kwa hiyo ghabirina, mwenye kupita, atakuwa miongoni mwa wenye kupita katika hiyo adhabu. Watapita kwenye adhabu, mke wako atapita kwenye adhabu, hatakuwa na wewe, akavuliwa. Na hii nayo ni hoja pia kwamba familia inaweza kuwa na mmoja mwema na mmoja mwovu. Ndo kule dharaballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanata huma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Kuonesha kuwa familia kuwa na watu wote wema inaweza ikatokea, na ikatokea wakati mwingine kuwa na wabaya. Na mraata Firauni vile vile alikuwa mwema. Kwa hivyo hayo yanajitokeza. Basi kanat, alikuwa mwanamke huyo minal ghabirina, miongoni mwenye kupita katika adhabu. Inna, hakika sisi, munziluna, tutateremsha, ala ahli hadhihi alqaryati, kwa watu wa kijiji hiki cha Sodoma na Gomora, rijzan minas samai, Adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa vile walivyokuwa wakifanya uovu. Anaambiwa Lutu mapema sana afahamu kwamba adhabu itashuka kwa watu wale. Inna, hakika sisi, munziluna, ni wenye kushusha, maana tutashusha, ala ahli hadhihi alqarya, kwa watu wa kijiji hiki, rijzan, adhabu, minas samai, kutoka mbinguni. Sio hii adhabu itakayotoka kwa wao wenyewe kwa wenyewe kupigana mapanga na nini. Hili litakuwa janga, janga kama vile mbingu limetoka mbinguni. Ndio tunasema Swahili majanga. Anga ni mbingu, ja manake kama watu wa kusini wanatumia hiyo jajibwa javinombwa sindramberambe bwana jajibwa ntende. Wenyewe wanajua watu wa kusini wakisema hivyo manake nini? Jajibwa ni kama mbwa, ja ni kama janga, ni kama vile mbingu. Mbingu tumeikuta haina mkono wa mtu, hakuna aliyekwenda kuipamba wala kuipambua, iko vile vile milele na milele. Ardhi tumeikuta, lakini ukajenga, ukachimba, yule kapanda, yule kafyeka, ina mikono yetu hii. Mbingu haina mikono yetu. Janga inakatwa ja moja, ja inakuwa janga, ndio majanga. Rijzan minas samai, tutawashushia janga, halina mkono wa mtu hilo. Akitafutwa nani aliyekuwa mzembe mpaka pakaripuka hapatikani. Upepo uliangusha nguzo, mambo yakadata. Janga. Inna munziluna, hakika sisi ni wenye kushusha, ala ahli hadhihi alqaryati, kwa watu wa kijiji hichi wanaofanya mambo ya kuparamiana wanaume wenyewe kwa wenyewe, rijzan minas samai, janga kutoka mbinguni, bima kanu yafsukuna, kwa vile walivyokuwa wakifanya uovu. Wamefanya uovu ubaya sana, wamepitiliza utaratibu. Mahala pa exhaust panapotoka moshi, wao wanatia mafuta, injini zote zinanoki. Chai, kahawa, maziwa wanaingiza puani badala ya mdomoni. Pilipili wanazisugulia machoni. Yani wanafanya mambo kinyume. Hawafanyi hayo, ndio yasema, lakini najaribu kufumba nisiseme yale waliokuwa wanayafanya. Lakini ndio siku hizi ukifumba watu hawaelewi, wanataka pasua tu. Ukipasua wanasema shekhe matusi, ukifunga wanasema shekhe hatujafahamu. Sasa tufanye lipi? Tukifumua unasema shekhe yule kwa kutukana bwana. Tukifumba wasema shekhe hatujafahamu. Haya, tutakwenda hivyo hivyo mpera mpera tu. Walaqad taraknaha au walaqad tarakna minha, na kweli hakika tuliacha katika kijiji hicho ayatan, alama, bayinatan, ya waziwazi, liqaumin, kwa watu, yaqiluna, wenye kuingiza akilini mambo. Mpaka leo watu wanakwenda kutembea katika Sodoma na Gomora, na kuna mambo ukiyatizama unaona hasa kama hapa palikuwa pana mji umepotea. Mpaka leo huku kwetu sisi ukanda huu Afrika Mashariki yako mambo kama hayo, lakini si kwa ajili ya maangamizi ya dhambi. Ukenda Kilwa, kuna sehemu unakwenda Kilwa kisiwani, alafu unaingia baharini, kiko kisiwa kilikuwa ni kimejengwa, kiko juu na nyumba za watu na kila kitu, na sasa kinajaa maji chote mpaka zile nyumba. Mnapita na jahazi, unaona sasa chini kule kuna nyumba, pale palikuwa pana mlango wa duka, pale palikuwa pana mkahawa, pale hivi, pale pana msikiti. Unaona sasa ndani ya maji wanapita samaki. Sasa ipo Walaqad taraknaha, wanakwenda watu kuangalia. Kwa hivyo kuna vitu vimezama. Sasa kwao kuna maangamizi hasa ya dhambi zao, na ukifika unakuta pahala pamefanya jiwe pote, kijiji kizima ni jiwe, hapaoti kitu. Lakini unaona sasa hapa ilikuwa ni mwanzo wa kuingia, hapa sehemu ya kutoka, hapa pamefanya jiwe. Kama wale watu wanaocheza basketball au netball wanatengeneza uwanja wao alafu unapigwa zege, wanacheza juu pale. Kwa hivyo na wao unakuta kisiwa kizima au eneo zima la kijiji limefanya jiwe, mpaka unajiuliza hili jiwe vipi, ambapo ndio kilikuwa kijiji cha watu wa Sodoma na Gomora. Walaqad tarakna, haya, walaqad tarakna minha ayatan, na tumeacha katika miji hiyo alama bajinatan, ya wazi wazi, lakini liqaumin yaqiluna, kwa watu wenye kuingiza mambo akilini, kwamba hapa palikuwa hivi, hapa palikuwa hivi, hapa palikuwa hivi. Aya hiyo ni ya 34. Anamalizia kwa ufupi sana katika habari za watu wa Lut. Sasa anasogea wa ila Madiana akhahum Shuaiba, na katika mji wa Madiana tuliwapelekea ndugu yao anaitwa Shuaib. Madiana inadaiwa kuwa sasa iko ndani ya Palestina. Iraki zamani ilikuwa pana sana, ilichukua mpaka sehemu za Irani, za Palestina, za wapi eh? Lakini mamlaka zinakwenda zinapungua, zinakwenda zinapungua eh? Unasema Iraki ikilinganishwa na ilivyokuwa ndogo sana. Ukirudi kwenye kiko kitabu kimoja wanauza sijui sasa hivi kwenye baadhi ya maktaba kisa wanauza wazungu, nafikiri hata ukienda kule airport juu kule wanavyo sijui au vinapotea potea wakati mwingine wazungu wananunua sana, vinaitwa Zanzibar Metropolis of Eastern Africa. Zanzibar hiyo ya kale wanaianzia na Sofala ya Msumbiji mpaka Kismayu ya Somalia, Ras Afuni mpaka Ras Wardafui. Kuna Ras Afuni na Ras Wardafui. Hiyo Zanzibar ya wakati huo, pamoja na visiwa vyetu, pamoja na Mafia, Dar es Salaam yote ilikuwa Zanzibar ile, mpaka unafika pale Ubungo, Ubungo Mataa pale, ile yote ilikuwa Zanzibar, yote ilikuwa sehemu ya Zanzibar. Inakwenda zake tu inapanda yote. Bagamoyo ilikuwa Zanzibar, Mwenge ile yote, Tegeta zote zilikuwa Zanzibar. Huku Mtoni kwa Azizi Ali sijui wapi, nani Mkuranga, Rufiji, Somanga hiyo Rufiji zote mpaka Mtwara zilikuwa Zanzibar. Sehemu kubwa sana. Sasa inakwenda ikipungua, inakwenda ikipungua mpaka tukabaki na visiwa vingapi? Viwili. Sasa na nchi zamani zilikuwa zinakuwa kubwa alafu zinageuka ndogo. Na dunia hii ilivyo inaunda nchi, inabomoa nchi, inaunda nchi, inabomoa nchi. Kwa hivyo ukisoma katika historia wakati mwingine utakwenda kwenye mipaka ya kizamani, kumbe si mipaka ya sasa, au utakwenda kwenye mipaka ya sasa, kumbe ni ya zamani. Kwa hivyo lazima ufahamu inapozungumzwa inazungumzwa eneo gani. Hapa Madiana ni sehemu katika Palestina kwa wakati ule. Wa ila Madiana, na katika mji wa Madiana, akhahum, tulipeleka ndugu yao Shuaiba, alikuwa ni Shuaib. Aliposema akhahum, kuonesha kuwa yeye ni mtu wa pale pale kwa asili zote, tofauti na Lut alipokwenda kule, alikwenda ukweni, alioa tu kule, sio kwake. Ndio maana anaiweka hii kwa Lut kule hakusema akhahum, lakini huku kasema nini? Akhahum. Wa ila Madiana, na katika mji wa Madiana, akhahum, ndugu yao, yani mtu wa damu yao. Shuaiban, alikuwa Shuaibu huyu tumempeleka. Faqala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, ubudullaha, mwabuduni Allah, warjul yauma al-akhirah, na muitarajie siku ya mwisho. Msifikiri kuwa hakuna kiyama mkajifanyia mambo mnayoyataka kwa ubabe tu na ujanja.
Iko siku dunia itamalizika na nyote nyinyi mtahukumiwa kwa mwenye nguvu ambaye hamwezi kumtoroka wala kumdanganya. Ubabe wenu utafika ukingoni. Na inaonekana watu wake walikuwa wababe sana. Mwenye nguvu mpishe, mnyonge anaonewa na mbabe anaogopwa. Ndio hivyo hivyo tu, kama vile hakuna serikali yenye kudhibiti wahalifu. Mwenye maguvu anafanya anavyotaka. Sasa akawa anatoa nasaha hizo, warjul yawmal akhirah, na itarajini siku ya mwisho, wala ta'thaw, wala msitambe, fil ardhi, katika dunia, mufsidina, hali ya kuwa ni waharibifu. Msitambe. Kutamba manake kufanya unalotaka bila kujali sheria, bila kujali mkubwa. Unatamba wewe ndo mkubwa hapo, ndo adha. Wala ta'thaw, wala msitambe. Atha ya'thu kadaa yad'u. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msitambe duniani hali ya kuwa ni waharibifu. Ile ni atha ya'tha kasaa yas'a, ndio atha ya'tha kasaa yas'a. Wala tas'au, ndio sio atha ya'thu, samahani, atha ya'tha kadaa kasaa yas'a. Wala ta'thaw, wala msitambe, fil ardhi, katika dunia, mufsidina, kuwa ni waharibifu, mnafanya mnavyotaka. Inaonekana walikuwa wakitamba wakitumia maguvu. Kutamba manake kutumia nguvu bila kujali sheria wala nini. Fakadhabuhu, basi wakamuona muongo, wakamuita muongo, wakamkadhibisha. Fa akhadhatuhum rajfatu, ukawachukua mtetemeko. Arrajfa yauma tarjufu tatba'uha qulubun yawma idhin absaruha yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Fakadhabuhu, basi wakamwita muongo. Fa akhadhatuhum rajfatu, likawachukua tetemeko, wakapata tetemeko la ardhi. Fa asbahu, wakaamka, fi darihim, katika mji wao, jathimina, wamepinda magoti. Au Kiswahili chengine, wakaamka kwenye mji wao chali, kila mmoja akaanguka chini kutokana na lile tetemeko, hakuna aliyeweza kusimama usiku ule, wakafilia mbali. Fa asbahu, wakapambazukiwa, wakaamka, fi darihim, katika mji wao. Dari inakuja kwa maana ya nyumba na dari inakuja kwa maana ya mji. Hapa imeelekea kwa maana ya mji kwa sababu ni watu wengi. Fi darihim, katika mji wao, jathimina, chali, miguu juu, kichwa chini, kifo cha mende, wamepinduka. Ndio hiyo maana. Lakini jathama asili yake ni kupinda magoti. Fa asbahu fi darihim jathimin, wakaamka katika mji wao wamepiga magoti, yani wameanguka chali, wamekufa. Kaeleza kwa kifupi habari za Shuaib na watu wake wa Madiana. Wa Adan, na vile vile watu wa Ad, wa Thamuda, na watu wa Thamud, ambazo ni jamii mbili zimeishi katika nchi ya Yemen, kusini na kaskazini, wakati walikuwa moja. Ad, nabii wao alikuwa Hud, wa ila Adin akhahum Huda, wa ila Thamuda akhahum Saliha. Thamud walipelekewa Nabii Saleh, na Ad walipelekewa nabii gani? Nabii Hud. Ndo kule wa Thamuda alladhina jabu sakhra wa fir'auna dhil au kadhabat thamudu bitaghwaha idh inba'atha faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqiyaha fakadhabuhu faqaruha. Kwa Thamud ni taifa zima, kabila na nchi.
Watu wake wakiitwa Thamud, na Ad taifa na nchi wakiitwa Ad. Ad wamepelekewa nabii wao Hud, na Thamud wamepelekewa nabii wao Saleh. Sasa anawataja ambao hawa katika historia ya Arabuni ni maarufu mambo yao. Wa Adan wa Thamuda, na huyo Adi anakuwa na tanwini, lakini Thamud hakai tanwini, anakaa fatha moja tu au kisra au dhamma. Wa Adan wa Thamuda, kisra hakubali huyo Adi kwa sababu ismu Thamud, kwa sababu ismu la yansarif. Kadhabat Thamudu, dhumma moja tu. Wa Adan wa Thamuda, na Adi na watu wa Thamud. Waqad tabayyana lakum min masakinihim, na hakika imebainika kwenu katika makazi yao walimokuwa wanakaa ndani ya nchi hiyo ya Yemen ya kusini na kaskazini, kwa sababu kwa Saudi Arabia Yemen ni nchi jirani, wanafahamiana, na sisi tunaojua historia hali kadhalika. Wazayyana lahum shaitan, na aliwapambia wao shetani amalahum, vitendo vyao, kavipamba wakaviona vizuri, ndo zayyana, kavipamba. Yani jambo ni baya, lakini yeye analiona zuri. Ndio kama mabaradhuli. Mabaradhuli wanaona wanafanya sawa sawa tu, wanaona wanatumia haki yao, lakini wewe ukiambiwa wewe baradhuli mara 100 utajiuliza maswali, huyu anakusudia nini kuniambia mimi ni baradhuli? Lakini yeye akiambiwa wewe baradhuli asema ndo sifa yangu. Kitu kibaya kwake kinakuwa nini? Kinakuwa kizuri. Mtumiaji wa ugoro, tumbaku, ukisogezewa wewe unaona dude lote ili ukalitie mdomoni au puani, yeye analiona ndo raha na burudani. Zayyana lahum amalahum. Kwa kitendo kinaweza kuwa kibaya, lakini shetani akakipamba kikawa nini? Kikawa kizuri. Na mengine ni mazoea tu, mazoea tu. Mimi wakuta watu mabilingani haya wanayachemsha na maganda yake, yakishawiva anakula hivi mpaka anabakisha kile kikonyo kishikizo kile anatupa. Sisi kwetu hatuli bilingani na maganda. Umwambia mtu kula bilingani na maganda limechemshwa, atajiuliza sana. Na hiyo likikatwa, likimenywa, likipikwa, litoka kwenye mchuzi, lipate kubadilika ladha, lifuate ladha ya kitoweo, ndo mtu analila. Akama kuta watu linatiwa, linakoshwa tu na maganda yake, linatiwa kwenye maji, linachemshwa, kimaliza anakula hivi lote, anamaliza, anatoa kikonyo kile kamatiwa, anatupa. Ndio kila mtu na namna yake. Sasa hiyo angalau katika maisha ya kawaida, lakini shetani jambo baya anaweza kulipamba likawa zuri kwa yule mtu anayelitaka. Basi anasema wazayyana lahum shaitanu, na akawapambia shetani amala vitendo vyao vibaya wakaviona vizuri. Fasaddahum ani sabili, akawazuia na njia ya kuongoka. Wakanu mustabsirina, na walikuwa wanaoneshwa. Fasaddahum, akawazuia ani sabili, na njia sawasawa. Wakanu mustabsirina, na walikuwa wanaoneshwa hii ndio njia sawasawa, hawataki. Yani mtu anakuja anawapa mawaidha, anawaelezea la ukweli, hawalitaki. Istibsar manake kuoneshwa sasa, bana, pale ndo njia ya kupita, huku ni porini, huku kuna tope, huku kuna bonde, hapa ndo njia sawa sawa. Yeye anakwenda kupita kule porini kwenye mabonde, anaacha njia sawa sawa. Lawama ya nani sasa? Wakanu mustabsirina, na walikuwa ni wenye kuoneshwa, wanaoneshwa njia ya sawa sawa, hawaitaki, wanapita njia ile ambayo shetani kawapambia. Anaoneshwa njia nzuri ya maisha ni kuoa, yeye hataki, anachukua malaya. So mustabsirina huyu anaoneshwa njia lakini haitaki. Anaoneshwa njia ya kufanya kazi, yeye anakwenda kuiba au kuwa tapeli. Wakanu mustabsirina, na walikuwa wanaoneshwa njia lakini wao wapi, hawataki kufuata. Na ndo kazi yetu kubwa sisi wanazuoni ni kuionyesha njia sasa. Swala kufuata na kutokufuata linabaki kwenye hiari ya nani? Ya mtu. Anashuka kuwataja wa Karuna na habari za Karun, wa Firaun na Firaun, wa Haman na Haman. Watu watatu hao.
Hawa watu watatu Mwenyezi Mungu anawataja kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake aliyopewa katika ulimwengu na akaitumia vibaya. Karun, Mungu alimpa utajiri. Mwisho wa Suratul Qasas, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul, mpaka mwisho. Karun hakuwa kiongozi, lakini alikuwa tajiri na alikuwa anatokana na watu wanyonge. Inna Karuna kana min qaumi Musa, na Musa watu wake walikuwa wanadhalilishwa wanyonge, lakini akapata ujanja akawa tajiri, ikawa ikulu anaingia time anayotaka kwa bwana mkubwa kutokana na utajiri wake na mapesa yake. Lakini ule utajiri ukamharibu kichwa mpaka akamkuta yaliyomkuta. Firauni yeye alikuwa mtawala, anatawala, anasikilizwa mpaka akajiita Mungu, na kuna watu wakakubali kwamba wewe ni Mungu. Na Haman alikuwa ndo mkuu wake wa utendaji, waziri mkuu, kachero, kila kitu, kimbelembele, shawishi shawishi, kibendera, yeye anatangulia, ndo msaidizi wake mkuu. Kwa yale madaraka akajisahau. Kwa Mwenyezi Mungu hapa anataja watu watatu: tajiri aliyepindukia akajisahau, kiongozi aliyepindukia akajisahau, na msaidizi wa kiongozi aliyepindukia akajisahau. Watu watatu. Ukitaka kuzungumza aya hii kwa mada yake upana, inakuwa mada ndefu kweli kweli. Karun, Firaun na nani? Na Haman. Na kwa nini amtaje Karuni kwanza halafu amtaje Firauni? Asimtaje Firauni kwanza halafu amtaje Karuni au Haman? Ina maana yake. Lakini leo si lengo kuzungumza mada hii, ni kugusia gusia. Sasa wa Karuna wa Firauna wa Haman, na Karuni na Firauni na Haman, wote hao. Walaqad jaahum Musa, na kweli hakika aliwajia Musa bilbayinati, kwa hoja za wazi. Wote hao Karun, Firaun na Haman. Fastakbaru, wakajiona wakubwa, fil ardhi, katika nchi waliokuwa wanaishi au katika dunia waliokuwemo. Karun akajiona yeye mkubwa, hawezi kukatazwa wala kuongozwa na Musa kwa jambo lolote kwa sababu ya utajiri alionao. Firauni akajiona yeye mkubwa, hawezi kukatazwa wala kuongozwa na jambo lolote kwa sababu ya mamlaka ya dunia alionayo. Na Haman akajiona mkubwa kwa sababu ya usaidizi wake kwa Firauni, wakamuona Musa ni takataka tu. Fastakbaru, wakajiona wakubwa. Na hicho ndio kiburi, kiburi cha tajiri, kiburi cha mtawala na kiburi cha msaidizi wa mtawala. Kujiona mkubwa manake kiburi. Kiburi nini? Unaambiwa neno la haki na mtu wa chini hulitaki kwa sababu wewe una ukubwa. Mtu mdogo anaweza kusema jambo la kweli na ukubwa wako huo akakushauri vizuri, akakukosoa, akakurekebisha. Nenda katafakari, ulifanyie kazi. Wapi hawakuyataka. Wama kanu sabiqina, na hawakuwa washindi, hawakushinda kwa jambo lolote, walishindwa wao na Musa na udogo wake akashinda yeye na wanyonge aliokuwa nao, na Firauni, Hamani na Karun na ukubwa wao wa mali, wa utawala, wa ushauri, wakavurugika. Wama kanu sabiqina, na hawakuwa washindi, hawakushinda wao. Fakullan, basi kila mmoja kati ya hawa tuliowataja, akhadhna, tulimwadhibu, bidhambihi, kwa dhambi yake. Tulimchukua, manake tulimwadhibu. Kila mmoja kati ya hawa tulimwadhibu kwa dhambi yake. Inaonekana Karun alikuwa na dhambi yake tofauti, Firauni alikuwa na dhambi yake tofauti, Haman alikuwa na dhambi yake Tofauti na wale wa nyuma aliowataja wote huko, kwa Shuaibu katika Madiana na Luti katika miji ya Sodoma na Gomora na wale watu wa Ibrahimu, kila mmoja alichukuliwa kwa dhambi yake, kuonesha kuwa adhabu inakuja kwa mujibu wa dhambi. Karun dhambi yake ni kiburi cha utajiri, Firauni kiburi cha utawala, Haman kiburi cha usaidizi wa bwana mkubwa. Kila mmoja na dhambi yake kwa kiwango chake. Na wale watu wa Shuaibu kwa kuwapunja walalahoi, kwa kuwapimia vipimo vya dhulma, na Lut kwa dhambi zao za kuwalazimisha wanaume hasa wageni wawapumulie kisogoni. Watu wa Ibrahim dhambi yao kuabudu masanamu. Sasa kila mmoja kwa dhambi yake, fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tulimwadhibu kwa dhambi yake. Na hivi ndio sheria zote duniani na kwenye dini zinavyosema. Unaweza kukuta kuna kesi ya uhaini ya kutaka kupindua nchi au kumuua rais, wengine wakahukumiwa kifo, wengine wakahukumiwa kifungo cha maisha, wengine wakaenda jela miaka 8, wengine wakaenda chini ya hapo, na wengine wakachezea viboko. Hawa wote si walitaka kufanya kosa moja? Ndio, lakini kila mmoja kwa kiwango chake. Mwingine anaambiwa, bwana we, tutakukodi upakie silaha, kuzitoa kijiji fulani kuzipeleka kijiji fulani, basi kuna nini? Usitake kujua, tutakupa pesa yako kesh. Akaingia akabeba zile silaha. Fakullan akhadhna bidhambi, kosa lake kupakia silaha kutoka eneo fulani mpaka eneo fulani, atahukumiwa kwa kosa hilo tu. Tumeelewana vizuri hapo? Yaani sheria inachambua kwamba lile kosa linaweza kuwa kubwa, lakini kadiri walivyoshiriki watu, kila mmoja kwa ushiriki wake katika kosa lile na kiwango chake, na ndio maana adhabu zinatofautiana kwa kosa lile lile moja. Basi kila mmoja tukamchukua kwa dhambi yake. Tizama Mwenyezi Mungu anasema nini? Faminhum man arsalna alayhi hasiba, basi miongoni mwao wako ambao tuliotumia changarawe. Hasiba ni changarawe au kokoto kwa neno jingine. Ukiona changarawe linakuwa gumu, sema kokoto. Kokoto ni zinatengenezwa na watu kwa kuvunja vunja mawe, lakini changarawe hazitengenezwi na nini? Na watu, zinakuwa bwa mkubwa, zimeumbwa vile vile. Kule kwenu hakuna changarawe pwani, zile zimetengenezwa vile vile kwa maumbile, lakini kokoto ni yale mawe yanayovunjwa na watu yakatengenezwa kwa ajili ya kumwaga zege, na ndio kokoto. Sasa sisi kwetu changarawe ni zile za asili, umenifahamu? Wako mpaka wanaochezea bao la soo na nini, tunatumia zamani vile kwenye manati kwa ajili ya kuwinda. Changarawe zina mambo mengi sana, na ni vijiwe vidogo vidogo, lakini vigumu sana na vimefunga kila mahala, havina kitu mchanga mchanga hivi, ndio changarawe, na hasa ndio hasiba, kwa sababu changarawe unazipata pwani na changarawe unazipata jangwani. Unaweza kwenda kwenye jangwa ukaenda maili 10 changarawe tupu. Sasa unakuja upepo wa kimbunga unazikumba zile changarawe, zinasombwa zile, zinapelekwa kwenye upepo zile, zikipiga mahala mnashika damu zenu, kama vile upepo wa pwani ulivyokuja na wimbi la maji ukaja na mchanga, vumbi, basi zinabebwa zile. Sasa Mwenyezi Mungu alipeleka upepo ukazichukua changarawe au kokoto kutoka kwenye jangwa, zikenda zikapiga kwenye kijiji mwanzo mwisho, kama mvua zikawa. Ndo arsalna alaihi hasib. Na ndo maana wengi wakatafsiri mvua ya mawe, lakini manake ni mvua changarawe au changarawe zilizopelekwa na upepo. Kilikuwa ni kimbunga kilichopeleka mawe madogo madogo yale ya mviringo magumu sana kupiga watu. Sasa faminhum, miongoni mwao, man arsalna alaihi hasiba, tuliowatumia kwao changarawe. Wa minhum, na wako miongoni mwao, man akhadhatu sayhatu, waliochukuliwa na ukelele. Saiha ni ukelele, Au neno la ndani kabisa ukenja. Mkongwe ukenja unajua? Ukenja maana yake nini? Kwa ajili ya kutaka kuokolewa au msaada au matatizo yamekukuta, ndio ukenja. Nyie kwenu unatumia ukenja? Mbinja. Mbinja ni nini kwenu? Mbinja ni ile ya ile ndo mbinja. Hasa kuna kenja na mbinja, lakini kenja ni kelele kubwa sana, ndiyo kwa ajili ya nia ya uokozi, au kaja simba akamvamia mtu au mnyama mkali au nini, ndio sasa ndo anapiga ukenja kwa ajili ya kutaka kujiokoa. Hata kwa Wachaga Kenja, alikuwa kwa mtu mmoja anaitwa Kenja Dar es Salaam pale, alikuwa meya sijui mkurugenzi Kenja John sijui nani. Nikamuuliza kwenu nyie Kenja maana yake nini? Akaniuliza kwani wewe kwenu nini? Nikamwambia Kenja kwetu kelele kubwa. Akasema na kwetu si ndio hivyo, maana yake Kenja ni kelele kubwa ya kuomba uokozi. Nikamwambia ndio hiyo. John Kenja nafikiri alikuwa anaitwa. Charles nafikiri eh? Ndio, lakini Kenja Ukenja. Kwa hivyo sauti kubwa, wakachukuliwa na sauti kubwa. Na sauti watu wengi hawajui kuwa inaua. Sauti ikizidi uwezo wa akili au ubongo kupokea, mtu anakufa kwa sauti. Mimi udogoni mwangu niliwahi kufanya utundu mmoja. Kunguru hao walikuwa wanatukera sana pale Mkunazini kwenye mbuyu ule. Kuna msimu wanakuja hasa wakiwa wana vitoto vidogo makinda wanataka kuwarusha. Unaujua mbuyu kwa Mzee Riame pale. Basi tulikuwa tunasema unyago wa kunguru leo. Wanazunguka kunguru mazogo. Mara nyingi wanafundisha makinda yao kuruka. Nikafanya maarifa, nikamkamata kunguru mmoja. Nilipokamata nikamshika kile kichwa. Nikasogea kwenye sikio lake, nikampigia kelele. Mpaka nguvu za kupiga kelele zikaniishia. Kumwachia kafa. Sauti imeingia kwenye sikio lile, imekwenda kuvuruga ubongo wake. Kumbe kuku, kunguru, bata, ukimpigia kelele kwenye sikio ukamzuia kwa muda kama dakika moja mbili, unaweza ukamuua. Na ndio maana tuka sisi watu wadogo, kama mtoto kazaliwa, mama kazaa, au dada, anaomba msifanye zogo, mna mtoto mchanga humu, mnaondolewa ondolewa. Kumbe zile kelele sasa zikamuumiza yule mtoto akafa au akapata pressure. Sauti inaua. Sauti inaua, inasababisha mshtuko wa moyo, inasababisha kila kitu mbaya sana. Na ndio maana mtu mwenye pressure kubwa kama anasinzia hivi, usende ghafla ukampiga kelele, we babu we, amka hapo, anaweza akapanda pressure ghafla mbali. Ndio naambiwa hapa pana wagonjwa, usifanye nini zogo, saiha. Lakini sisi hatujui. Sasa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kuwa hata kelele anaweza kuitumia kwa adhabu ya kuangamiza watu. Basi wa minhum, na miongoni mwao, man akhadhatu sayhatu, wako waliochukuliwa na ukelele au ukenja. Wa minhum, na miongoni mwao, man khasafna bil ardh, wako ambao tuliwadidimiza na ardhi. Tuliwadidimiza, khasafa kudidimiza, au Kiswahili chengine kutitia kitu kuzama, tuliwazamisha kwenye ardhi. Nyumba imetitia au nyumba imedidimia. Na ndo asili ya Dodoma pale kuitwa Dodoma. Wanadai alikuja tembo pale akaingia kwenye bwawa akanywa maji akatitia akazama akadidimia mpaka akazama. Wagogo wakasema Idodomia, tembo Idodomia, ndio pakaitwa Dodoma kwa sababu ya kudidimia. Idodomia manake alititia au alididimia. Dodoma. Wameniambia wakongwe pale, nilikwenda kuuliza watu wenye usinga wao. Unajua kule ukishakuwa na usinga maana yake mtu mzima eh? Idodomia, kudidimia. Kwa hivyo khasafa yakhsifu, kudidimia. Hata ile khusufu alqamari wanaamini wale wa zamani kwamba mwezi umedidimia ndio umezama. Basi wako ambao walididimiza katika ardhi kama huyo Karun. Wa minhum man aghraqna, na wako ambao tuliwatosa au tuliwazamisha kwenye maji. Gharaka yaghriqu ni kutosa au kuzamisha kwenye nini? Kwenye maji. Tosa maana yake zama. Ingawa kwa Kichaga ni maamkizi hayo. Antosa Aikambe kwa Kichaga maanake mnasalimiana. Antosa, aikambe, yani hizo ni salamu kwa Kichaga. Kutosa, sifikiri kutosa kumzamisha mtu kwenye nini, kwenye maji. Hizi lugha za Tanzania zina balaa hizi. Moshi lika pale miezi mitatu, kwa unasikia antosa, antosa kwa Kipemba antosa maanake ananizamisha, au sio? Nani antosa kwao, antosa ni salamu. Antosa aikambe, antosa, kumbe ni salamu kwao. Huko antosa ananizamisha. Na kule Kigoma nikaikuta nyingine, inakuwa kwetu sisi maana yake nyingine, lakini kwao salamu. Nitakuja kuikumbuka, nicheka kweli kweli. Hatari. Haya bwana. Haya. Kwa hivyo wa minhum man khasafna bil ardh, na wako ambao tuliwadidimiza kwenye ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wako ambao tuliwaangamiza. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na hawajawa ajawa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwadhulumu wao. Walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini walikuwa wakizidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Mwenyezi Mungu hajawaonea, wamejionea wenyewe. Mwenyezi Mungu hajawanyima haki, wamejinyima wenyewe nini? Haki. Kwa sababu ziko taratibu walitakiwa wazifuate katika dunia, wakazikiuka, basi mambo yakawakuta. Wasimlaumu mtu yoyote, wajilaumu wao wenyewe. Ndio wama kana Allahu liyadhlimahum, na hajawa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu, lakini walikuwa anfusahum yadhlimun, nafsi zao wenyewe wanazidhulumu. Tufike hapa kwenye aya 40 leo, tujiandae kusali. Tutakuja kuanza na aya 41 katika darasa inayokuja baada ya mwaka huu kumalizika wa kizungu inshallah taala.